Katika uwanja wa ndege wa kimataifa Airport tupo na MCHOME MAPOVU, amekuja kuipokea timu ya Young Africans. MCHOME, mambo vipi?
Da, mambo sio mazuri sana, mambo mazuri. Yaani 50-50, mambo mazuri, mambo mabaya. Yeah.
Mapema sana umekuja.
Yeah, nimekuja kuwapokea mashujaa wa nchi, yaani timu pekee ambayo ilikuwa inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa ni Yanga tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama Mtanzania niliyetii agizo la serikali la Solidarity Forever, nikaona kwa kuwa tumewasapoti uwanjani, tumewasapoti kwenye dua, tuwasapoti na kuwapokea.
Umesema timu pekee inawakilisha Tanzania. Kwani Simba iwakilishi Tanzania?
Hapana, hapana.
Kwa nini MCHOME?
Simba bana, timu yangu imekuwa ujiuji sana. Yaani timu yangu imekuwa ni underdog kwa kila timu inayokutana nayo kwenye haya mashindano.
Uji uji.
Timu yangu ni mbovu, mbovu kweli kweli. Yaani sio ya kuweka nukta, mbovu hadi pumzi yako inapoishia.
Ndio, kwa nini mbovu MCHOME?
Yaani ndo kwanza mimi tangu nimeifahamu Simba msimu ndo nimeona inapigwa nje ndani. Yaani kwenye haya mashindano inapigwa home, inapigwa away.
Ndio we.
Yaani kama samaki unamla huku unamgeuza, unakula na upande wa pili. Kwa hiyo Simba kaliwa huku, kageuzwa kaliwa na huku.
Ndio. Ubora wa Yanga jana umeona wapi?
Yanga ubora wao bana upo kwenye jitihada. Fitness level yao iko juu. Licha ya fitness, wachezaji wana umoja, wachezaji wana mshikamano sana. Yaani unajua Mamelodi yule jamaa anacheza mpira wa darasani, sio mpira wa talent. Yaani ule ni mpira anataka mpira wa nafasi, akufungue, ipigwe pasi, ipigwe huku. Ukimwangalia Shalulile hana uwezo wa kumpiga mtu chenga. Mokoena hana uwezo wa kumpiga mtu chenga. Yaani kikosi Aliende hana uwezo wa kumpiga mtu chenga. Kile kikosi cha Mamelodi hamna talent, wale wana mpira wa darasani. Kwa hiyo kilichotokea nini? Wamekuja kukutana na talent. Watoto wa mama Kizimkazi Yanga wameonesha show ya kibabe vibaya mno.
Yanga. Lakini kwa matokeo yale wewe yalikuumiza kwa namna gani MCHOME?
Yaani yale matokeo yameninyima hadi usingizi. Yaani nimeangalia mechi ya Simba, yaani kama vile naangalia taarabu. Ushakuona unaangalia taarabu. Yaani mtu unaangalia mechi kama unaangalia bonanza kwa yale matokeo. Yaani sielewi. Najiuliza how. Hata kama ni nguvu ya pesa ndio inaamua vile hadharani kila mmoja anaona. Pesa ingeamua labda kwenye faulo, kwenye red card, lakini sio kwenye kukataa goli. Ile ni nguvu ya hela.
Nguvu ya hela.
Kiukweli hela imeamua vibaya mno.
Na imekuuma sana.
Kwa sababu gani? Zile ni jitihada za mtu anayejiweza, mtu amejituma, amepambana dakika 90, kashinda, apewe haki yake. Sasa wewe unamnyima na amefunga.
Kwa hiyo imekuuma sana kuliko ilivyokuuma Simba kutolewa.
Kwa sababu wale watu wana deserve kucheza finali, na mimi nilikuwa naitegemea kabisa Yanga msimu huu inaenda kucheza finali. Cha kwanza. Cha pili, nilikuwa nategemea kupanda ndege.
We.
Haki ya Mungu, Yanga ingeenda nusu finali, mimi napanda ndege.
Ungepanda ndege.
Nikipanda ndege sasa mimi nitapata chochote na kupanda ndege. Najua Yanga angeenda nusu finali, rais angetoa ndege. Na wana Yanga hawana roho mbaya, mimi ningeenda kupanda ndege.
Ndio MCHOME.
Kwa hiyo yani ile chumba cha VAR kimeninyima mimi kupanda ndege. Kwa nini nisiumie? Kiukweli kimenikatishia ndoto zangu, kimekatisha ndoto ya Watanzania wengi. Jana yule refa kaumiza mioyo ya mamilioni ya Watanzania.
Kabisa, na wewe ukiwemo.
Nimeumia sana, sio haki ile. Kama kafu wana chochote cha kufanya, yale matokeo yabadilike, wafanye kwa kweli. Yanga anastahili kushinda ile mechi.
Sawa MCHOME, lakini jana tumeshuhudia pia Simba ikiminyana na Al Ahly. Mbona umeanza kwa kucheka?
Sio Simba ikiminyana na Al Ahly, Simba ikiminywa. Ile mechi Simba ameminywa na Al Ahly, sio ikiminyana. Simba ameminywa kote kote, mbele kabanwa, nyuma kabanwa. Yaani alikuwa hana pa kupumulia.
Mbona matokeo hayo kama hayajakuumiza kwa namna yoyote MCHOME?
Ni aina ya matokeo ambayo nilikuwa nayategemea.
Ulijua kabisa.
Kwanza kocha ni mbovu, wachezaji hawamuelewi kocha. Yaani mbinu za kocha kwa wachezaji hazifanyi kazi, kwa sababu Simba ina process mpira kutoka nyuma, ikifika kati, ikifika mbele imepotea. Kwa huioni hata ule muunganiko, hadi unajiuliza kwamba kocha kwenye mazoezi alikuwa anafanya nao nini.
Kwani tatizo lipo kwa kocha, kwa wachezaji?
Mbinu inapofeli, timu inapofungwa, wa kwanza kutazamwa ni kocha kabla ya wachezaji. Kwamba kocha umekuja na mbinu, mbinu zimebuma. Benchikha ni kocha mbovu. Ana mbinu za kibabe, ana mbinu ngumu.
Ndio.
Yaani wewe ukamfundishe mbwa mzee mawendo mapya, inawezekana vipi?
Kwa hiyo hapo nani alaumiwe?
Kwanza kocha, kwa sababu mbinu zake hazikufanya kazi. Alafu pili, uongozi.
Kwa kung'ang'ania wachezaji wazee na wabovu. Wale wachezaji wanaona Shomari Kapombe yale makosa hajaanza kuifanya leo wala jana. Toka msimu uliopita kwa Wydad makosa ni yale yale, na umekuja dirisha la usajili hatukusajili. Kwa viongozi nao kwenye hili wanapaswa walaumiwe. Alafu watatu ndo hao wachezaji wameshindwa kuipigania nembo ya Simba, wameshindwa kuipigania furaha ya mashabiki wetu. Kwa hiyo tumebaki sisi tunaumia, tunatazama hivyo.
Mchome Ahmed Ally, bwana semaji la Simba, jana tuliona mara baada ya mchezo kumalizika tu Yanga dhidi ya Mamelodi alionyesha kufurahi kweli kweli, na akasema bora wote wametoka, bora wote wamekufa njaa.
Yaani akasema bora wote tutoke. Yaani hapo mchezo unaendelea. Na kipindi kile Ahly alikuwa hajapata goli.
Ndio.
Ina maana alikuwa na Ahly kwenye aggregate ana goli moja.
Moja.
Lakini msemaji anasema bora tutoke wote. Hii maana yake nini? Kwa sababu tu ukianza kumchunguza mechi kauza, yeye ana uhakika gani kama kwa sababu unasema bora tutoke wote na mechi bado inachezwa na Al Ahly anaongoza goli moja, ina maana wewe una uhakika na matokeo kwamba lazima mfungwe.
Uza. Sio kwa sababu ya ubora pengine ndio maana akatabiri hivyo.
Hapana, nisikilize, wewe ni msemaji. Unasema hey, maana anacheka, anachekesha chekesha pale kwamba bora tutoke wote mechi, kwamba anajua matokeo. Ana uhakika Simba anaenda kufungwa na yeye ni mshabiki kama sisi. Maana yuko kwenye uongozi, unavotoka msemaji unasema bora tutoke wote wakati mechi inaendelea, ina maana mechi umeuza. Kwa hiyo msemaji ile mechi wameiuza.
Kumbe ameuza mechi.
Wameuza mechi kwa sababu gani? Mechi inaendelea. Wewe unasemaje bora tutoke wote? Wakati mpira dakika 90
Labda hakutaka ule utani, labda ingekuwa imepitiliza.
anasema bora tutoke wote, wote tufe njaa. Maana yake nini? Ina maana msemaji alikuwa anajua matokeo.
Yaani
Sisi mashabiki tumeangalia quality, naye ameangalia nini? Mimi nilikuwa na uhakika Simba anafungwa kutokana na aina ya wachezaji tulionao. Kama atoke aseme mimi naungana na Mongoli, timu yetu ni mbovu, wachezaji hawajitumi, wachezaji ni wazee, nitamuelewa. Otherwise kauza mechi.
Kwa Mchome umeikatia kabisa tamaa Simba.
Simba siwezi kuikatia tamaa kwa sababu ni timu yangu. Lakini msimu huu kwenye mbio za ubingwa hamna. Kwa sababu gani? Yanga tayari hata kama ataenda kasi, ataenda wapi, shirikisho lote la dunia kushtaki, haya matokeo yashaisha. Maana kuna uwezekano mkubwa Mamelodi akapewa adhabu au marefa na nini, lakini Yanga katolewa. Mimi nadhani ni wakati wajipange tu, na msimu ujao wana kikosi cha kucheza fainali. Msimu huu bahati haikuwa yao. Pesa imeamua. Wamefanya kila kitu, pesa imeamua matokeo. Lakini Yanga kitendo cha kutolewa kule na Simba kashangilia. Oya, tutaadhibiwa vibaya na Yanga.
Sawa Mchome. Bwana, unasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo Mchome. Michuano ya kafu kwa upande wa Simba na Yanga imeishia hapa. Sasa hivi focus yenu ni kwenye ligi. Mnakwenda kukutana na Young Africans Mchome. Uliwahi kusema endapo Simba wakapita basi upigwe mayai visa. Kwenye ligi huku unatuahidi nini?
Na, yani kiukweli sikiza nikwambie kitu. Yani Yanga kama kaweza kupambana na Mamelodi kamfunga. Mamelodi huyu wa moto kweli kweli. Kwenye ligi hamna timu yenye uwezo wa kumzuia. Mimi naongea niko chini ya kipaza cha Manara TV. Yanga asipochukua ubingwa, yaani Simba akichukua ubingwa, maana tusiweke Yanga, maana Yanga ashakuwa bingwa. Mashabiki wa Simba, Simba tumetoka wote. Simba akichukua ubingwa wa ligi, wanitungike kama Yesu, yani wagonge mbao, msumari mmoja uingie hapo, wanitungike hivi.
Bwana we Mchome we.
Wanitungike kama Yesu, na kila mtu akiniona anipige kofi au fimbo. Kwa kikosi gani?
Akichukua ubingwa.
Simba akichukua ubingwa wa NBC mimi nitungikwe kama Yesu hivi.
Sio tu kushinda mechi ya Yanga.
Sio kushinda, akichukua ubingwa wa ligi, Yanga kadhurumiwa. Kamfunga Mamelodi, atashindwa kumfunga Simba? Jamani, hivi nyie mnasubiria miujiza kwenye mpira?
Ikatokea sasa Simba kamfunga Yanga.
Inatokea mwaka gani? Mwaka huu ashatupiga 5. Kuna maajabu mengine tunasubiria. Timu imekupiga 5. Timu imemfunga Mamelodi. Eti wewe unaleta timu uwanjani. Unataka kuaibika. Yaani katika msimu ambao si mwezi wa 4 kesho kutwa.
Mwezi huu
Mwezi huu ni mwezi huu. Kuna dabi. Simba alete timu uwanjani. Anakimbia. Mimi nakwambia Yanga alijeruhiwa huyu. Ana maumivu na hasira. Tena msemaji kacheka.
Kacheka sana.
Ahmed Ally ametutoa chambo. Yaani katika watu tumetolewa chambo na msemaji. Ahmed Ally katutoa chambo kwa sababu ameenda kufurahia yale matokeo. Ina maana Yanga wana hasira na Simba. Yaani Yanga ana hasira na Simba. Na hasira yake ataimaliza kwenye dabi. Jamani, kuna mnara mwingine unaenda kusimamishwa.
Asante sana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Umeridhika lakini?
Kiasi.
Kiasi. Unataka kusema nini tena?
Mimi napenda kutumia fursa hii kuambia Watanzania Niko airport kuwapokea Yanga. Yaani sijaja kwa niaba ya Simba. Nimekuja kuwapokea mashujaa wa nchi.
Huyu alikuwa ni Mchome Mapovu anakuambia endapo Simba akachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, basi atundikwe kama Yesu msalabani. Mimi sijui itakuwaje na itamalizikaje. Naitwa Betha Mswaga, tuko hapa airport. Endelea kusalia nasi uweze kujua.